Kwa majina naitwa Upendo Mulazi, ni mwanasheria wakili na ninafanya kazi na Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania. Katika siku ya leo, katika sehemu ya utekelezaji wa miradi ya uelimishaji wa jamii, TAWLA imetembelea shule ya sekondari Muungano kwa ajili ya kuangalia, kufanya ufuatiliaji wa klabu ya wanafunzi iliyoanzishwa na TAWLA ambayo inaitwa klabu ya kutetea haki za umiliki wa ardhi na mali kwa wanawake, Land Rights Club. Na katika ufuatiliaji wa leo tumeweza kuongea na wanafunzi, tukaona shughuli mbalimbali ambazo wamezifanya tokea klabu hii ilipoanzishwa, na zaidi ya yote pia TAWLA imeendelea kuwajengea uwezo wana klabu hii ili kusudi waweze kufanyika mabalozi wazuri katika jamii. Pia katika siku ya leo tumeweza kuleta machapisho pamoja na mpango mkakati ambayo klabu hii itaendelea kuyatumia kujifunza, kujielimisha zaidi ili kusudi kuweza kuongeza uelewa wao kuhusu haki ya mwanamke kumiliki ardhi. Na tumeweza pia kuleta mpango mkakati na kujiwekea malengo, na wao wenyewe wana klabu wameweza kutuahidi kwamba watawasiliana na sisi kutupa mikakati na taarifa tofauti tofauti wa mambo ambayo watakuwa wamefanya, na pale watakapohitaji msaada wa TAWLA kwa ajili ya kuweza kuwasaidia zaidi wataweza kuwasiliana na sisi. Binadamu wote ni sawa na wana haki sawa, na mtu awe mwanamke au mwanaume, wote wana haki sawa katika haki zote, iwe ni kumiliki mali, iwe ni urithi, iwe ni haki ya kupiga kura, iwe haki ya uongozi, vyote hivyo ni haki sawa kwa watu. Na watu wa jamii, kutokana na kuelewa mdogo au saa zingine kutokana na mila potofu na tamaduni, zimekuwa zikibagua au zikiwatenga wanawake katika kupata haki fulani fulani kwa sababu ya zile mila zilizopitwa na wakati. Nipende tu kutoa wito kwa jamii kwamba sasa hivi jamii inatakiwa ibadilike, iweze kufuata utawala bora na sheria kwa kuhakikisha kwamba kila binadamu anakuwa na haki sawa. Activity ya kama kuna club zingine, mnaenda kwenye zile club mnawaelimisha pia na nyie kuhusiana na nini na land rights, ndio hivyo. Pia mnaweza mkawa nyie wenyewe huko kwenye madarasa mnatoka kwenye mikondo tofauti tofauti, mkawa mnawaelimisha wenzenu kulingana na elimu mtakaokuwa mnajifunza kwenye material tuliofanya nini tuliowaleta. Au mnaweza mkawa mnaandaa mnasema, jamani, sisi klabu yetu mnaongea na mlezi, labda tunataka tufanye shughuli fulani ya kijamii, tushirikiane na TAWLA. Pasha, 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 choma choma tena.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.